Hivyo ninashukuru sana. Mketi chini. God bless you. God bless you, Brother Joshua. Tupigie Brother Joshua makofi kwa kazi nzuri. Tumekuwa na kipindi kizuri sana cha maombi na Mungu wetu ni wa kuabudiwa. Tuko hapa tu ili tumwabudu. Bwana asifiwe. Hii ingine ni yetu, lakini hii ingine hii ya kuabudu kwenye tunaanzianga, hiyo ndiyo yake. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo.
Karibu katika ibada ya siku.
Hata kama utamsalimia salamu za hewani, unajua corona bado iko, msalimie hivyo, acha kutumia mkono, fanyie yeye hivi. Mungu mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Mwambie karibu katika hema la maombi.
Karibu katika
Mwambie leo ni siku yako, lazima ubarikiwe katika jina la Yesu.
leo ni siku nzima, ubarikiwe. Jina
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Nina furaha sana asubuhi ya leo. Asubuhi nilipoamka sikujua siku ya leo nitakuwa na furaha kiwango hii. Hakika mimi niko na furaha. Bwana asifiwe. Na hiyo ni furaha ya kutoka mbinguni direct. Bwana asifiwe. Kumaanisha kuna kitu Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Kuna operation Mungu anazidi kutenda. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka niongee kuhusu miujiza. Sema miujiza. Sema miujiza.
Miujiza.
Yeah. Rudia tena miujiza. Amen.
Amen.
Hey, hey, leo ni noma. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi wanakuwa wanaongojea miujiza sana kwa maisha yao, lakini kuna kitu leo ninataka kukustua. Leo nataka kukustua na usistuke sana. Bwana asifiwe, kwa sababu hiyo ndio ukweli wa maneno. Bwana asifiwe. Miujiza ni chakula ya watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umekomaa vizuri kiroho, usiongojee muujiza kwa maisha yako. Haya, watu wameniangalia kwa mshangao. Kama umekomaa vizuri kimaisha ama kiroho, usiongojee muujiza. Mimi najua utajiuliza kwa nini pastor aseme hivyo. Okay. Muujiza ni kitu moja nafanyanga mtu yule ambayo yuko chini sana na mtu mwenye hajui Mungu amjue Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Watu ambao wamegrow kiroho, sisi tunaongojeana baraka, not miujiza. Sisi ni wa kuongojea baraka. Kuna tofauti kubwa sana ya baraka na miujiza. Bwana asifiwe. Watoto wa Israeli walipokuwa pale Misri, kwa sababu hawakumjua Mungu vizuri hawa watu. Hata ukichunguza tu maisha yao, hata wakitolewa pale wakielekezwa katika nchi ambayo Mungu alikuwa amwambia kwamba itakuwa nchi ya furaha, utaona tu tabia zenye walikuwa wanafanya, hawakuwa watu ambao wako machua vizuri. Walikuwa watu wako na shida, yani walikuwa wadogo sana kiroho. Hawakumjua Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Na mara mingi Mungu ili awajulishe yeye ni nani, ilibidi afanye tu miujiza. Bwana asifiwe. Ndiposa mtumishi yule akawa amepewa kile kipawa cha miujiza, kwa sababu hawa bila kuona miujiza hawangejua Mungu vizuri. Walikuwa na shida moja, walikuwa wadogo sana kiroho. Bwana asifiwe. Ninataka nikuonyeshe watu ambao wamemachua, hata wengine nitakutajia kwa Biblia, wengine nikutajie wengine wenye tuko nao duniani hata dakika hii. Watu wengine wetu ama kati ya watu wengine wetu hapa tutapitia mambo mazito sana ili tubariki, ili tufike kiwango chenye tunatamaningi. Kuna msichana mmoja anaitwa Shiro wa GP, wacha tu nimtaje kwa sababu tunamjua sisi wote. Yule msichana aliolewa na kakaa miaka 9, alifanya harusi nzuri sana ya kanisa na akakawa wako na bwana yake kwa hiyo miaka 9. Lakini kitu ambacho ni cha ajabu pale, hawakuwa wanapata mtoto kwa miaka 9. Hebu imagine umeolewa leo ukae 9 years bila mtoto. Bwana asifiwe. Na baada ya kukaa kwa hiyo muda yote hawakuachana na mzee wake, walivumilia. Ndio nasikiaga haufai kukuwa na hiyo challenge kwa sababu mtoto amekosekana mwanze kufanya haraka haraka ya kuachana. Bwana asifiwe. Unaweza wachana na mtu kumbe ndio umepoteza, ndio sasa umefanya kitu mbaya zaidi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya ile miaka 9, baada ya kuvumilia sana, huyu msichana alikuwa ameanza kuimba imba. Hata kuna wimbo aliimba tu baada ya yeye kuoleka tu, kuna wimbo aliimba. Kuna wenye wanazijua nyimbo zake zile za kwanza kabisa. Na akawa bado hajapata mtoto. Bwana asifiwe. Lakini kwa muda mrefu sana Mungu akambariki na kipawa cha uimbaji, na walikuwa wanapitia maisha magumu sana. Kuna wakati nimekuwa nikifuata storia yake kidogo kwa internet. Siku hizi ukiona tuko na simu nzuri zinatusaidia kuingia kwa kuona mambo zingine zenye hauwezi ona na mulika mwizi.
Mwangi, ununue simu mzuri. Eh? Unajua Mwangi hana simu mzuri, ako na mulika mwizi. Hiyo ninakukatasha. Kuna mambo zingine hautawahi jua. Bwana asifiwe. Eh? Wakati uko kwa internet vizuri unajuaga kitu yenye iko juu. Kama saizi kuna wimbo inaitwa Pagara Pagara. Hiyo ndio hiyo iko juu sasa. Pagara Pagara kingili kingili kitu kama hiyo. Eh? Na ujui. Sasa wewe ukiwa unamulika mwizi huwezi jua ni gani iko top saizi. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa ninafuata historia ya Shiro, nilishangaa sana. Wakawa na mashida kwa miaka yao mingi sana, na walikuwa wanamtumikia Mungu wakiwa very very serious, wakiwa na huyo jamaa wake, kwa sababu hata harusi yao ilikuwa harusi ndogo sana. Inasemekana alichangiwa na watu wa kanisa 30,000, wakafanya budget ya 30,000 kuingisha kwa harusi, sidhani ni mchezo, ni pesa kidogo sana. Unajua unaweza tajua 30,000 unadhani ni pesa mingi sana. Watu wa kanisa wakajitolea wakawafanyia harusi na wakawa wanamtumikia Mungu kwa miaka yao yote, hata bila kupata mtoto. Hata kama kuna watu walikuwa wameanza kuongea vibaya, hey, kwa sasa mtakaa lini bila mtoto hivi? Kwanza wamama wanapitia wakati mgumu sana wakati mtoto amekosekana kwa nyumba, lakini wakavumilia wakiwa na yule mzee wake, na wakawa maisha yao ni ya kuhustle. Mimi nilishangaa sana, kumbe Shiro tu amekuwa hustler. Hata venye ameimba hii wimbo ya juzi hii ndio ikahit, bado alikuwa hustler. Alikuwa ameandikwa mahali alikuwa anapikia watu chai mahali pale kwa kiwanja fulani ya ndege. Alipata kakazi, nako ndiko kalikuwa kakazi kake ka nguvu baada ya kutoka kwa kibanda ya mboga. Alikuwa anauza kibanda ya mboga na nyanya. Unaona hii kibanda ya mama mboga? Nairobi tu hapo. Wakati aliimba, kabla hajaimba huo wimbo, akapata kakazi. Kenya kalikuwa sasa kazuri. Na si alikuwa analipwa pesa ya maana, pesa kidogo sana. Kitu kama 15,000. Pesa kidogo sana bado. Hebu imagine wakati aliimba Agiginyani alikuwa ameandikwa kakazi ka 15,000. Na alikuwa anaendelea tu bado. Kumaanisha ni mtu amepitia maisha magumu sana. Na bwana yake naye alikuwa anaenda mpaka kazi ya soja. Hebu imagine soja. Mpaka hiyo wakati yenye alikuwa anaimba Agiginyani. Kumbe mzee yake bado alikuwa kwa kazi ya soja. Alikuwa anataka kakibarua ka soja hapo. Nakwambia watu wanatoka mbali. Wacha, na kuna kitu nataka ushike hapo. Akawa ameandikwa kakazi, kakawa sasa ndio kakazi kake kazuri, lakini Mungu akaleta wimbo. Na ule wimbo ulitokana na shida ambayo alikuwa anapitia. Kwa sababu kitu cha kwanza, hebu imagine amekaa 9 years bado hajapata katoto. Ndio akiwa amenyamaza hivi, kawimbo kakakuja, akaanza, ilikuwa ni maneno yake anaongea. Akawa ameomba kwa muda mrefu sana, lakini akawa kumbe yeye ako na secret moja, yeye sio wale watu wa kukufa moyo kama wewe. Bwana asifiwe. Akiwa ananyamaza hivi akasema, akasikia kitu inamwambia, hata kama unaomba unaomba namna gani, hata kama jambo lijatendeka, endelea kukazana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo wimbo unasemaga endelea kukazana, kwa sababu watu ambao wanakazana huwa wanapata kwa lazima. Ukikazana kwa jambo, hata kama limekuwa ngumu, hata kama linakaa kukataa, ukikazana kabisa kabisa, sometime inabidi tupokee vile vitu kwa lazima. Sasa yani, sasa unaomba, unaona imeshindikana, lakini bado unaendelea kuomba. Hiyo ndio ni kama kupigana, unapigania mpaka ushike chenye unatakanga. Sasa akanyamaza hivi, ndiye akasema, si hii maneno ambayo iko kwa moyo wangu kwamba niendelee kukazana, nigiginyane kabisa. Na kulingana na maandiko pale kwa kitabu cha pale penye Yohana ilisemekana Yohana alipokatwa kichwa, kuna kitu moja alisema. Alisema kuanzia sasa hivi kuendelea, ufalme wa Mungu utakuwa wa wale ambao wanapigana, na itakuwa ni ya kujila, yani ni ya kung'eng'ana, sio ati utaipata kiurahisi urahisi. Sasa ile maneno ya kwamba kung'eng'ana, hiyo ndio Shiro alitumia. Akasema sijapata mtoto kwa hiyo miaka yote, lakini hakika mtu yoyote mwenye naomba na kukazana atapata mambo zingine kwa lazima, kwa sababu yamepambana na hii vita mpaka ashinde. Akatoa wimbo ambao uko na ule maneno giginyana tu. Bwana asifiwe. Agiginyani nimegwatagira kia hinya, wenye wanapambana wanapata kwa lazima. Ile kitu akaamua ikakuwa wimbo, akaitoa ikakuwa wimbo. Kutoa wimbo, kumbe kuna watu wengi wamekuwa wakipitia mambo magumu kwa maisha yao. Ile wimbo ikawaguza sana, ati kwamba pambana, ng'eng'ana, ni kama ni vita, itabidi upokee kile kitu kwa lazima. Wimbo ule alipoutoa ndio ulifungua milango yake, ukaanza kucheza radio zote. Yeye hata hakutarajia kwamba itahit. Wakati alikuwa anaimba hakuwa anatarajia hit. Kubali ama ukatae. Wakati wimbo ule ulitoka, alianza kuuza zile CD. Kwa siku akaanza kuuza 100,000, 200,000, ikaruka mpaka ikaanza kufika kwa siku kama tatu anapata amesanya karibu 500,000. Mtu mwenye ameandikwa kakazi kakupika chai analipwa 15,000, ameanza kuingisha 100,000 kadhaa. Nilishangaa sana, alisema wakati alianza kuuza CD za hiyo wimbo na ni gari alikuwa amekomboa, pesa alipeleka kwa Equity mpaka ikabidi wampigie simu, wakamwambia Shiro, utakuja utuambie pesa zenye unaleta hapa 500,000 kama zimeshikana hautatuletea bila kujua penye zinatoka, lazima ukuje uelezee. Kubali ama ukatae, pesa zilianza kuingia na kile kiwango.
Bwana asifiwe. Alafu naye ujue Mungu si adhumani. Kwa ile tu harakati wimbo wa wakati umehit, Mungu tena akafungua tumbo yake. Kwenda hospitali wakaenda wakaangalia vizuri, wakagundua kumbe ni kitu inaweza tengenezekeka. Tumbo yake ikarudi sawa. Akatengenezwa akawa sawa, akashika mimba na akazaa tutoto tuwili. Wimbo kama tu imehit. Tutoto tungapi? Kubali ama ukatae, mzee wake mwenye alikuwa anafanya vibarua vibarua zenye sio za maana, ilibidi awache akuje aanze kudili na hii wimbo. Kwa sababu hii wimbo imeanza kuwa busy. Imewapea kazi mingi sana, kwa sababu sasa hata hawawezi pata shughuli nyingine. Mpaka ikabidi sasa wanunue mamashini za kusiaga CD kwa nyumba. Wakaona hata kwenda kusiagia kwa watu sasa hata ni hasara. Wacha wakae kwa nyumba wakuwe sasa CD ni kuzitoa kuzitoa. Kwa sababu kwa siku moja walikuwa wanauza CD zaidi ya 2000 per day. Bwana asifiwe. Ikawa sasa hiyo ndio shughuli. Kuanzia hapo maisha yao ikaomoka. Bwana asifiwe. Nataka uone 9 years bila mtoto. Ndio hiyo kwa wimbo kamekuja na kamepitia kwa shida, yaani maneno ya shida yenye amepitia ndio ameiweka kwa wimbo. Wimbo imepata kibali, imewatajirisha. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nasema nini? Shiro sio muujiza alifanyiwa. Nataka ushike sana. Hebu angalia hiyo history. Miaka 9 umevumilia, haujawachana na ndoa yako, haujavunja vunja ndoa yako kwa sababu ya mashida. Kama ni wengine hawangeweza. Ni wengi sana wanaolekanga mwaka moja, miaka 2, msichana akikosa mtoto anafukuzwa. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa umefukuza huyo bibi na ilikuwa ni baraka yako, umefukuza yote. Kwa sababu sasa kama GP huyo jamaa mwenye anaitwa GP, kama angefikiria afukuze Shiro, sasa nataka uone hii baraka yote yenye ulikuwa unapitia hangewahi iona. Angetoka bure. Bwana asifiwe. Angekuwa na bibi lakini maisha yake bado ingekuwa ya umasikini. Angewacha Shiro, Shiro angekuwa kwa maisha yake sasa ya kwamba alidivosiwa, lakini kubali ama ukatae, angekuwa masikini wa mwisho. Sasa hivi venye tuko hivyo, venye tunaongea hivyo, utajiri enye wamepata kwa sababu walivumiliana naye Mungu akaamua kuwa surprise. Lakini nataka uone process. Hapo kuna muujiza. Hapo ni muujiza, ni baraka, ni kitu iko kwa process, ni kitu yenye inateki miaka kadhaa. Bwana asifiwe. Na uvumilie. Kama hawangevumilia ile baraka, hawangeipata ile baraka ya kwamba wataimba siku moja wimbo hii na watajirike wakiwa pamoja, na kuanzia hapo tena apewe mtoto. Baada ya kubarikiwa hiyo ya hii wimbo yenye aliimba hiyo yenye hit, ndio alipata mtoto baadaye. Sasa nataka uone venye Mungu anafanya kazi. Sasa yuko na katoto. Bwana asifiwe. Nikasema ukiwa Mkristo mwenye umemachua, Shiro alikuwa amemachua vizuri sana. Kumaanisha hata bwana yake alikuwa amemachua vizuri sana. That's why hawangepigwa, hawangegongewa muujiza. Muujiza ni uombe leo kitu itendeke, ama pesa, ama ustukie pesa imeanguka kutoka mahali penye hujui na gunia uipate hapo. Hiyo ndio muujiza. Na hiyo ni chakula ya watu. Ukiona umetendewa muujiza ujue wewe bado kiroho uko chini sana. Bado Mungu anajaribu kukufanya umjue. Bwana asifiwe. Watu wenye ni machua, watu ambao wamegrow kiroho hawafanywi muujiza, inakuwa na process. Wacha nikupe story ya mtu mwingine. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Ng'ang'a. Mnamjua sana. Hata juzi amepitia mahali pale Soi, nilikuwa niko kazi, alipita pale akienda Kitale. Ni kama alikuwa na ibada fulani huko. Yule mtumishi historia yake inanifurahishanga. Wakati wengine watu wanampiga piga na maneno, mimi wasimpigi. Kwa sababu mimi kazi yangu sio kuingilia watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Historia yake, jamaa alikuwa jamaa wa mkokoteni. Na hakukuwa pastor, alikuwa jamaa mbaya. Kitu cha kwanza aliwekwa jela kwa sababu watu wa mkokoteni, hata leo hii ukitaka kushuhudia enda kwa majamaa wa mkokoteni wa pale kwenu. Hakunaga mtu wa mkokoteni mtu mzuri. Wanakuwa wabaya karibu wote. Siku hizi hata wakati unapohamisha unafaa ukuwe very very keen. Wanaibaga simu ama ana time kitu, anajifanya ni kuiweka naweka kwa mkokoteni, lakini saa zile unapanga vitu kwa nyumba utagundua kuna kitu hauoni. Simu kwanza ukiweka vibaya inaendaga. Hiyo inaenda hivyo. Bwana asifiwe. Ng'ang'a alikuwa jamaa wa mkokoteni. Na hakika ukweli wa maneno ni hiyo. Hakunaga jamaa wa mkokoteni. Ni ngumu sana upate jamaa mwenye ameokoka wa mkokoteni. Wote wanakuwa wakora. Hata ninawaambiaga tukiwa na wao, nyinyi wote mnakuwa wakora. Mimi kitu najua. Nyinyi ni wezi. Eh? Na mnafaa mbadilishe hii tabia yenu ya kusemekana ati hakuwezi patikana mtu mzuri. Hii maneno ati bado unahamisha mtu unapata umemuibia kitu, hakuna haja. Wewe beba mizigo yako, kama ulikuwa unalipwa 200 ridhika na hiyo 200, Mungu atakubariki upate ingine hivyo, ama Mungu atakuja kukufungulia milango kutoka kwa hiyo mkokoteni akuweke kiwango kingine. Kuna wenye wamepelekwa viwango, huwa tunajaribu kuwaongelesha, kuwahubiria. Kwambia kuna wenye walipelekwa kiwango kingine, kuna wenye walianza mkokoteni lakini sasa hizi ni watu wa maana sana, ni watu baba wametajirika, wako na magari sasa hivi. Bwana asifiwe. Ng'ang'a sijui venye alifanyana na mazingira akaiba, si akaja akisema ni nini aliiba, akawekwa ndani. Kubali ama ukatae, kuwekwa kwake ndani, chanzo chake cha mabilioni yenye ako nayo saizi hapa kimetokana na kuwekwa ndani. Niulize kiaje?
Wakati aliwekwa ndani, baada ya kuona kweli maisha imekuwa gumu, sasa ako jela, hapo ndipo aliokokea. Amen. Na sio uongo, watu wakiwa jela wanaokokaga. Mtu akirushwa ndani, nimewahi rushwa nikiwa nimerushwa sijui ni kanjo, nilikuwa nimeshikwa juu ya kanjo. Ninapata tu majamaa ndani wanasemaga mimi haki nitaokoka. Haki mimi hii maneno ya kujipataka niko na mimi nikitoka hapa naokoka. Direct. Kwanza pastor akikuja huko wana abudugu mpaka unasema hiyo kitu mimi nimewahi shuhudia. Bwana asifiwe. Sometimes ni vizuri kuingia mahali kwingine unajua maneno. Nimewahi ingia ninajua venye unakuwaka. Pastor akikuja huko kwanza kuhubiria, kuna pastor anakujaga asubuhi kuwapea kaneno. Unapata kama majamaa. Majamaa unaweza sema wote wakitoka hapo watakuwa wameokoka. Wananyenyekea mbele za Mungu. Hata wewe sidhani ni wakora wenye wako huko ndani. Sasa Ng'ang'a, kwa hiyo tu desturi ya watu kujifanya wameokoka na kusikia wamependa Mungu sana wakiwa ndani, mpaka mtu anasema nikitoka hapa lazima nitabadilika. Sasa Ng'ang'a aliokoka na hiyo design. Yeye kutoka jela, kwanza kuna mtumishi mmoja alikuja akahubiri huko kwa jela, akamwambia wewe jamaa uko na kitu. Na ukiamini Mungu, Mungu atakupeleka mbali. Utakuwa mtu wa maana sana. Utakuwa mtu uko juu sana. Naye Ng'ang'a yule maneno akaishika. Na kale kakitu ka kusema nimeokoka, yeye akakashika akiwa serious. Wakati aliwachiliwa baada ya karibu 20 years. Jamaa alipitia mambo gumu 20 years kwa jela. Unadhani ni mchezo? Kumaanisha ilikuwa story mbaya sana yenye ilikuwa imefanya wewe kwenda ndani. Sio story mzuri, kwa sababu kama ni story kidogo kidogo ni mwaka moja, miaka mbili. Bwana asifiwe. 20 years ni kumaanisha alikuwa amefanya kitu mbaya sana. Haya, jamaa alipotoka jela baada ya hiyo 20 years, akatoka akaanza kwenda kanisa, hakuacha. Kidogo kidogo, sijui venye alifikiria, akaanza kahuduma mahali kakanisa tu hivi hivi. Kuanza watu wakaanza kukuja hivyo hivyo hivyo. Haya, kimchezo mchezo, kanisa ikakuwa kubwa Mombasa. Alikuwa kule Mombasa, alikuwa amefungwa Shimo la Tewa kule. Kanisa ikaanza kupanuka, watu wakaanza kukuja. Kumbe watu walikuwa wanatamani Mungu lakini hawapati mtu wa kuhubiri. Unajua kule Mombasa hakuna wahubiri, watu wengi ni Waislamu kule. Kumbe kuna watu wengi walikuwa wanatamani neno la Mungu. Watu Ng'ang'a akapata kibali kwa hiyo njia. Kubali ama ukatae. Saa hizi venye tunaongea, yeye ni kati ya mabilionea na alikuwa mtu wa nini? Mkokoteni. Hiyo ni muujiza alifanyiwa ama ni process ambayo inakuja hivi? Si ni process? Sijui kama unaona. Pale Mombasa alipokaa akaona kanisa imekuwa kubwa, sijui nini kitu gani ilimguza akasema aende Nairobi. Akawacha hiyo kanisa na ilikuwa na watu, akaenda Nairobi, akaanza huduma huko tena. Tena Nairobi watu ndio hao. Watu ndio hao. Kiwanja ambao walikuwa wamekomboa, ambao walikuwa wanalipa kama 100,000 kwa mwezi. Mwenye ile kiwanja akasema anataka kuiuza kama 40 million. Kubali ama ukatae, kanisa penye ilikuwa imefika, walichanga, wakachanga, wakalipa hiyo 40 million. 40 million wakalipa kiwanja. Kiwanja ya kanisa Ng'ang'a inakuwa pale Nairobi, mahali penye panajulikana sana. Inaitwa Kenyatta Avenue. Mahali penye hakuna mtu anaendaga Nairobi anakosa kuona hiyo kanisa kwa sababu iko kwa barabara kabisa. Iko kwa road unaionaga kabisa na imeandikwa neno. Bwana asifiwe. Yule jamaa saa hizi ni bilionea. Sasa nataka uone process kutoka kwa jela, ndio huyo kanisa, ndio huyo amebarikiwa. Process. Na ni mia hata pale usidhani tena tu mara moja na Mungu akabariki hiyo kanisa hivyo, imekuwa ni process mpaka saizi sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo hakuna muujiza, kuna muujiza. Ni process, ni kitu, ni baraka. Inakuja kama imefuatana imefuatana mpaka unafika kiwango kingine. Bwana asifiwe. Ibrahimu alipoambiliwa mtoto, mtoto hakutoka, hakuambiwa na akakuja saa hiyo hiyo. Ilibidi aongoje. Ikawa ni process. Muda ukaenda, miezi 9 ilisha kama kawaida. Bwana asifiwe. Kama kawaida. Na alikuwa ameambiwa kitambo kidogo, lakini sasa aliambiwa siku yenye alitabiriwa sasa ile official ilikuwa ni hiyo kuambiwa wakati kama huu. Bado ilikuwa ni process. Yule mtoto wa baraka hakukuja hivyo ati pap. Bwana asifiwe. Si unasikia jamaa ni watu walikuwa wanapita kwa njia akawakaribisha. Sijui kama unaona process. Ni process, ni process. Alikuwa mtu anajua kufuata maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu amejua kufuata maagizo kwamba karibisha wageni, na tumewahi soma hilo jambo, karibisha wageni, penda wageni, kwa sababu wengi waliwahi karibisha wageni wakawa kumbe ni malaika walikaribisha. Bwana asifiwe. Ndio naona hata sisi hema la maombi hatutakigi mchezo. Yaweza kuwa wewe mwenye tumekukaribisha juzi hapa, pengine wewe ndio malaika wa hii kanisa, pengine wewe ndio baraka ya hii kanisa, pengine wewe utafanya hii kanisa ifike kiwango chenye tulikuwa tumetamani. Wewe pengine ndio Mungu atatumia. Ndio unaona hatuwezi kukubeba kwa njia ya urahisi venye unafikiria. Bwana asifiwe.
Kwa sababu tunajua impact na nguvu ya mgeni. Mgeni inaweza kuwa amekuja na kumbe ni Mungu amemtuma. Nyinyi mnamuona tu ni mtu wa kawaida, lakini kumbe mtakaa mkakae, Mungu aanze kutumia yule mgeni, aanze kufanya, Mungu asukume vitu ndani yake, upate vitu imetendeka kupitia yeye. Kanisa lifike kiwango kingine. Kama hamungemkaribisha ama mumubebe kimadharau madharau, hiyo baraka angeenda nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibrahimu akawa anajua siri. Kwa hivyo ndio ifike hii kiwango ya kuja amepromisiwa, alikuwa amefanya mazuri mara mingi. Alikuwa amekuwa mtu mzuri kwa watu. Hiyo kukaribisha watu alikuwa amezoea. Kwa hivyo sasa baraka yake maana ikakuja kwa hiyo process. Kwa muda ikienda, muda ikienda, muda ikienda, akapata ile baraka na akapata promise utapata mtoto. Na bado ikawa ni process. Mtoto hakukuja kimuujiza, ama mtoto wake wa kwanza alikuja kimuujiza. Si alizaliwa kama watoto wengine, si alikaa kwa tumbo miezi 9 alafu ndiye akazaliwa. Kwa sababu yule mzee alikuwa machua. Hakuna venye Mungu angemfanyia miujiza bwana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sababu nikakwambia kama wewe ni mtu ambaye umegrow kiroho vizuri, usiongojee muujiza, wewe ni wa baraka. Na baraka ni process. Kuna watu wanaweza watapitia mambo magumu pengine sana hapa. Mpaka mtu anadhania sasa mimi Mungu alishanitema, Mungu alishanichukia. Kumbe bado sio hivyo. Kwa hiyo tu shida yako yenye unapitia pengine hapo ndipo Mungu atatokelezea kukuja kukuonekania. Bwana asifiwe. Mtu kama Ng'ang'a, kama ungemwambia akiwa kwa hiyo kifungo cha miaka 20, kama ungemwambia siku moja Mungu atamfikisha kiwango chenye ako sasa hivi, hangeamini. Na kubali uma ukatae, hiyo jela ndio ilifanya akatajirika, kwa sababu kama hangerushwa ndani hangewahi okoka. Huyo jamaa angekuwa mkora wa mkokoteni mpaka sasa hivi. Angekuwa mzee mwingine chorindet, wana kale wanaoitaka chorindet sana. Bwana asifiwe. Unajua mimi najua kikale kidogo. Ukisikia mkale amekwambia chorindet inamaanisha mwizi. Bwana asifiwe. Ama kamporaji. Sasa yeye angekuwa huo tu, angekuwa mzee wa mkokoteni, na kuna wenye wanazeekeanga kwa mkokoteni. Bwana asifiwe. Sasa yeye aliona huyu jamaa atazeekea kwa mkokoteni, wacha nimuume nimweke jela. Nikimuuma nimweke jela, baraka yake itaanzia hapo. Turuke kwa Biblia. Jamaa aliwahi fanyiwa hivyo hivyo. Yule kijana anaitwa nani? Yusufu. Baraka yake Yusufu yule ambaye aliuzwa na mandugu yake, alienda akawekwa ndani. Na kubali ama ukatae, akiwa kule ndani pale ndio sasa Mungu alikuja kuanza kufanya operation zake. Kwa hivyo kuna watu hapa ndio tubarikiwe, tutaweza pitia mambo magumu mpaka tudhanie Mungu ametuacha. Hata Yusufu kama angeulizwa, angeambiwa ati siku moja utakuwa unatawala na mfalme wa hiyo nchi, hangeamini. Juu angeshindwa itaanzia wapi na niko baka ndani, niko baka jela. Kuna watu sasa wako kwa maisha yenye ni kama jela, wanapitia mambo magumu sana. Hakika wanaona kabisa hakuna tumaini lingine, lakini ninataka nikupe tumaini. Kwa hiyo maisha yenye unaona ikiwa ni kama jela, yaweza kuwa Mungu hapo ndipo atakujia na ataanza kukuinua in process. In process. Kupitia hiyo shida yako tu, in process mpaka ufike kiwango chenye unakuwa ukitamani. Bwana asifiwe. Pigia Mungu makofi kama umebarikiwa na hiyo neno. Bwana asifiwe. Mtu kama huyu jamaa alikuwa mtoza ushuru, aliposikia Yesu kwamba anapitia pale akatamani sana kumuona. Yule jamaa alikuwa mtoto wa kiroho, alikuwa amesikiaga Yesu anafanyaga miujiza sana, akawa anatamani sana kumuona. Bwana asifiwe. Wakati aliposikia yule Yesu anapitia pale, kwa sababu yeye alikuwa mtu wa serikali. Kwa hivyo mtu wa serikali, unajua kuona mtu mwenye ati anaweza kuwa tu anampenda tu Mungu hivi ni vigumu sana. Bwana asifiwe. Lakini sasa yule jamaa kuna kitu ilimvutia. Kusikia venye Yesu anafanyaga miujiza, hiyo kitu ilimvutia sana. That's why nimekuambia miujiza kuna watu itasaidia. Zakayo aliokolewa kwa sababu ya miujiza Yesu aliyokuwa akitenda. Kama sio hiyo miujiza, Zakayo hangewahi tambua kuna mtu anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Zakayo alikuwa wale watu wenye wanavutiwa na miujiza kwa sababu alisikia historia ya Yesu. Baada ya kusikia historia ya Yesu alitamani sana kumuona huyo mtu. Alisema kama kuna mtu natamani, my vision, kama vile mtu anasemaga, my dream ni kuona Yesu siku moja karibu na mimi. Na ni kwa nini? Kwa sababu ya venye alikuwa anasikia anatenda. Ati anaponya mtu, anafufua mtu. Hiyo kitu ilikuwa ilimpendeza sana yule jamaa mtoza ushuru. Alisikia kweli, yeah, huyo ako juu. Mimi naweza tamani siku moja nimuone. Kubali ama ukatae. Kwa sababu ya kupenda miujiza alipata wokovu. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa anamwongojea Yesu hakuwa ameokoka, lakini juu ya kumtamani sana naye Yesu siku moja akiwa mbali Yesu unajua Yesu usidhanie kila kitu alikuwa anafanya bila kujua. Kwa sababu maandiko inasemanga alipofika penye jamaa alikuwa amepanda kwa miti hivi, Yesu alimwangalia hivi na akamuita kwa jina, Zakayo, shuka. Kwa hivyo alikuwa anajua jamaa ako hapo. Alikuwa anajua jamaa ako wapi? Na alijua huyu jamaa amevutiwa na miujiza, na kwa sababu amevutiwa na miujiza, sasa huyu nitaokoa. Kubali ama ukatae, Zakayo aliokoka hiyo siku. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekutana na yule wa miujiza. Kwa hivyo kuna watu wengine ndio waokoke na ndio wampende Mungu, lazima wajue, wapende, waone miujiza yenye inatendeka. Na hao ndio unaona mara mingi wanatendewa miujiza. Bwana asifiwe.
Lakini wewe mwenye uko machua, Bwana wacha kuongoja miujiza Bwana, utakaa Bwana mpaka uzeeke. Bwana asifiwe. Wacha kuongoja miujiza, wewe ongojea baraka. Bwana asifiwe. Hata kama ni maisha magumu unapitia, Mungu atapitia kwa hiyo maisha na utainuliwa, sikudanganyi, na utainuliwa zaidi kuliko miujiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukishajua hivyo, hatutaongojea miujiza. Miujiza itakuwa ya watu wale wadogo kiroho. Watu wale wadogo kiroho. Kitu inatendeka mara moja anasema hii nimejua kweli Mungu yuko. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe tayari unajua Mungu yuko. Wewe kitu yenye unajua ni kwamba Mungu anaweza tenda mambo makubwa na zaidi kuliko mawazo yetu. Sasa wewe hausiongoje muujiza hata kidogo. Ongojea baraka. Bwana asifiwe. Ongojea baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata Hana ilikuwa ni kuongoja baraka. Baraka yake ilikuwa process. Hii kukuja pap mara moja ni process. Kwa sababu ukimwangalia venye alikuwa naomba, venye alikuwa naomba, huyo sio mtu wa kufanyiwa miujiza. Venye alikuwa naomba, venye alikuwa naomba, ikaenda miaka mpaka ikafika kipindi akaamini Mungu na akaambia Mungu maneno mazuri. Mpaka anajua kuongea na Mungu. Ilifika mpaka mahali yani mtu mwenye amegrow kiroho anaenda mpaka anafika na maombi siku hizi ninaomba inaweza tena kumfurahisha Mungu kweli? Pengine haimfurahishi, unabadilisha. Akaomba Mungu kwa njia nyingine na pale pale process ikaanza ya mtoto na akakuja akapata yule mtoto. Bwana asifiwe. Na tunaona zile baraka zinakuwa na impact. Bwana asifiwe. Ukibarikiwa hakuna mtu mwenye hatajua. Bwana asifiwe. Ukibarikiwa hakuna mtu mwenye hatajua. Na kipimo cha baraka kinapimwa mpaka na mazito yenye unapitia. Kwa hivyo venye unapitia mazito, mazito ambayo ni mazito zaidi, pia hivyo hivyo ndivyo baraka zako zitakuwa juu. Hebu ona jamaa amekaa jela miaka 20. Hebu angalia maisha yake sasa hivi. Ni kuenjoy tu. Alipitia pale na gari nyingine mzito mbaya sana. Mpaka nikaangalia yangu nikasema, "Oi, kumbe sinaga gari nganga." Alipitia hapo kwanza ni kama alikuwa anasikia kusimama hapo. Alikuja kwanza akakuja karibu na mimi hapo akarudi akapita. Kwanza alikuwa bila kakofia kidogo kidogo akavaa kakale kakofia kake kisilamu ndio nikaona haya ni yeye. Sikuwa nimemjua vizuri. Na gari yenye akona ni gari mzito. Jamaa wa mkokoteni. Bwana asifiwe. Mungu akigundua penye uko, mazingira yenye uko, hawezi barikiwa. Anaweza kukutoa kupeleka mahali penye utakani kama ni mateso umepelekwa, lakini ukweli wa maneno ni kwamba hapo ndicho chanzo chako cha baraka kitaanzia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kikaa pale, kama angekaa kwa mikokoteni angedhania maisha yake iko sawa. Kama hangewahi shikwa angedhania maisha yake iko sawa. Lakini wakati alipokamatwa akawekwa ndani, hapo ndio starting ya maisha yake ya baraka ilianza. Bwana asifiwe. Ni vigumu sana. Hii maneno ya Mungu saa zingine inakuwa ngumu. Hii maneno, kazi ya Mungu ama venye Mungu anafanyaga kazi, saa zingine ndio unasikia maandiko inasemaga hii mambo ilifichwa watu ambao ni werevu zaidi. Alafu wale wenye wanaonekana kama ni wajinga, hao ndio wanakuwa wamefumbuliwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye ni mwerevu kabisa, hakuna vile utamuexplain umwambie mtu amewekwa jela na umwambie ati kupitia hiyo jela, kupitia hiyo process ya jela ndio jamaa sasa ataanza kukua bilionea. Mtu atakosa kuelewa. Mtu mwenye amesoma zaidi na ako na akili ya juu sana atakosa kuelewa venye unamwambia. Hata hamtaelewana. Bwana asifiwe. Ndio unasikia ilifichwa watu ambao ni werevu. Kwanza Biblia inasemaga wajuaji, imefichwa wajuaji, imenyi. Bwana asifiwe. Wale watu wenye wanaonekana wakiwa wajuaji, kwa hii maneno ya Mungu ndio wanakaga wajinga, kwa sababu kuwa explainia kuambia venye Mungu anafanyaka hawawezi elewa. Bwana asifiwe. Imefumbuliwa watu ambao wako chini kama wewe. Pengine wewe unaonekana uko chini sana kimawazo, lakini kubali ama ukatae maneno kama haya pengine yenye tumeongea hapa, wewe umeshika na umenotice, kumbe Mungu, kumbe ninaweza kuwa ninapitia kipindi kigumu na ikue. Kwa hiyo kipindi kigumu hapo sasa ndio chanzo cha baraka yangu inaanzia hapo. Wakati tu Ng'ang'a aliumwa tu hapa akaweka mkono hivi, hiyo ndio ilikuwa chanzo chake cha kubarikiwa. Kubali ama ukatae. Na kuaibu sana bado kakaa jela. Miaka hiyo ni kulipa, alikuwa analipa gharama. Kwa sababu baraka yenye ako nayo sasa hivi, sijui anataja anasema ni mabilioni. Kanisa peke yake sasa anasema hiyo kanisa sasa hivi akianza sema ni kuuza hiyo kiwanja iko na bilioni 3 sasa hivi, 3 billion. Akianza sema sasa hivi ni pesa hiyo kanisa, aseme hii kiwanja siitaki sasa hivi. Bila utajiri mwingine iko na 3 billion. Alinunua 40 million. Kwa hivyo baraka zake zimekuwa zaidi kuliko mawazo. Yaani ni zaidi ya venye unaweza. Mtu mwenye alishikwa akawekwa jela, kupitia jela akaokoka. Kuokoka yake hiyo ndio sasa, hiyo ndio ilikuwa kifunguo ya maisha ya baraka. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu atafanya operation ndani. Wacha kujidharau, wacha kuona shida yenye unapitia ni kama Mungu hawezi kukutoa. Yaweza kuwa hiyo ndio njia ya baraka yako. Hiyo tu shida yenye unapitia. Utang'ang'ana, ung'ang'ana wakati kwa tu, mara unauza mboga, mara unasema kazi imekuwa ngumu, mpaka unaanza kazi bwana ni ngumu, unaenda biashara nyingine, mara unaenda sijui unaandikwa wapi, mara hiyo yote ni process. Sasa Mungu anajua penye utakuja mpaka ukanyage tu haya sasa yenye nilikuwa nataka ukanyage uko kwa hizo shida zako. Bwana asifiwe. Lakini kama ungekuwa kwa comfort zone, Kama ungekuwa kwa kama yule mama mwenye Alikuwa anakaribisha mtumishi wa Mungu na akamjengea kanyumba ka ghorofa la rangi. Siku moja wakaambiana, huyu mama tumbariki na nini? Juu waliona huyu mama ako na roho mzuri sana wakiwa na bwana yake. Yule mtumishi wa yule jamaa wa Mungu akamwambia, hii nyumba nimeitazama sijaona mtoto. Wakaamua wakaenda kauliza huyo mama, mama umetufanyia mazuri sana, unaweza taka tukufanyie nini? Yeye unajua alisema namna gani? Mimi ninakuwa sawa nikiwa na watu wetu. Yaani alikuwa comfort zone, alikuwa mahali penye anasikia ameridhika. Badala aseme shida yake, alisema yeye anakuwa na watu wao na anakuwa maisha inaendelea vizuri. Hata akumbuki ako na shida ambayo anafaa asaidiwe. Usikue hivyo. Usirelax. Kuna mahali unaweza kuwa umerelax udhanie sasa ndio maisha iko sawa, kumbe bado uko kwa shida. Bwana asifiwe. Kubali kwamba kwa situation yote ambayo uko, kama unamwamini Mungu, hebu sema mimi, wewe kwa moyo wako jijue, useme mimi nimemachua, ninajua Mungu sio muujiza atanifanyia, ni baraka atanipatia. Bwana asifiwe. Na kama ni baraka atanipatia, inamaanisha penye huko inaweza kuwa ndio sasa laini ya baraka yako. Bwana asifiwe. Tumpigie Mungu makofi mazuri. Pigia Mungu makofi mazuri. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo, lakini wacha tusome maandiko haya ili tumalizie. Kitabu cha Mwanzo. Najua naweza maliza ibada waseme na hakusoma Bible. Na unajua maneno yenye nimekupea tayari yote ni ya Bible, lakini wacha nisome Bible usiende na question mark. Na hakusoma Bible leo. Leo mmoja anasoma. Amen. Mwanzo 39 mstari wa 5. Mwanzo 39 verse 5. Inasema hivi. Ikawa tokea wakati Okay, ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo. Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana asifiwe. Hiyo historia inaongea kuhusu Yusufu. Aliporushwa katika ile nchi ya Misri, alipata kibali, akawekwa na Mmisri mmoja. Huyo Mmisri akaona huyu jamaa sio wa kawaida. Na kwa sababu huyu kijana alikuwa amebarikiwa kulingana na ndoto yenye alikuwa ameota kwao, kubali ama ukatae, alipewa mamlaka, akaambiwa wewe chunga hii nyumba, ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu iko chini yako, mpaka mashamba, mpaka nini iko chini yako. Sasa kwa sababu ya kupokea yule Mmisri, kupokea huyu jamaa, ni jamaa amebarikiwa, kila kitu chake kilibarikiwa, mambo yake yote ilikuwa inaenda nywee. Bwana asifiwe. Na pale kuna mahali imetaja shamba, ati hata shamba mazao yenye ilikuwa inapata haikuwa ya kawaida, ilikuwa mazao ambayo iko juu zaidi. Sasa hiyo ndio process ya baraka. Shamba, kuna shamba inapandwa linamea, siku moja linavunwa. Si lazima uongoje. Sasa kwa ile harakati ya kuongoja, lakini baada ya mwaka kuisha walikuwa wanasema, ai, tumepanda miaka mingi lakini mavuno yenye tunavuna sasa hii hapa, tangu huyu jamaa asimamie hii area, mambo iko sawa. Huyu jamaa hakika sio wa kawaida. Lakini tunasikia ni process. Kwa sababu hakuna venye utapanda leo. Unajua kama wangesema, hey, alipanda mahindi jana leo na tukavuna leo asubuhi. Alipanda jana na leo asubuhi tumevuna. Hiyo ingekuwa ni miujiza. Bwana asifiwe. Lakini pale maandiko imesema vizuri sana kwamba alikuwa amesimamia mpaka mashamba na kila kitu, lakini mavuno ilikuwa inatoka pale, ilikuwa ya ajabu. Ilikuwa inaonekana kuna kitu, kuna baraka ndani. Kwa sababu hapa hii kitabu kinaongea kuhusu kwamba huyu jamaa alikuwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa mbarikiwa. Alikuwa na favor. Na wakati uko na favor, kila kitu inaonekana ni tofauti. Sio miujiza, kila kitu inaonekana kuna utofauti. Wakati utabarikiwa watu watasema na huyu mtu anakuwa na Mungu. Kwa sababu alianza kibanda ya mboga, akakuja sijui alikuwa anauza nini hapa, akafungua kaduka sijui akaanza kahoteli, kuweka kahoteli sijui akaweka kabuchari hapo kidogo kidogo, sasa hivi haki ya Mungu amekuwa bilionea. Hiyo ndio sasa process ya mtu mwenye amebarikiwa. Inaendaga ni kama sasa, yani kwa mara ya kwanza kwanza watu hawezi elewa vizuri venye. Sisi nimekwambia maneno yanakuwa yamefichwa watu werevu sana. Utaanza tu kuketi una struggle na mashida zako, kumbe ni process Mungu anakuelekeza mpaka venye utafika kwa laini yenye alikuwa anataka ufike ya kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na hapo chini kuna kitabu kingine ambayo ni Kumbukumbu la Torati 11:27. Kumbukumbu la Torati 11:27 inasema hivi, baraka ni hapo mtakapo yasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Bwana asifiwe. Ati baraka ni pale utakaposikia maagizo ya Mungu na kufanya nini? Na kuyatimiza. Kama Ibrahimu alijua siri, kukaribisha wageni ni baraka. Akakaribisha wageni, siku moja akajipata amekaribisha malaika na wakamtabiria wakamwambia, unajuaje mwaka siku kama ya leo utakuwa na mtoto kwa hii nyumba. Bwana asifiwe. Hiyo ni kutenda kitendo, alikuwa anatenda kitendo kizuri, alikuwa anafanya maagizo ya Mungu kama venye Mungu anakuwa anaagiza. Bwana asifiwe. Shida yako inakuwa ni kwamba venye Mungu anaagiza hutaki kufanya. Mungu akikwambia fanya jambo hili ili nikupeleke kiwango kingine, fanya dhabihu.
Kuja mbele zako nililie na ufanye dhabihu na ujitolee na dhabihu yako ili nikuinue. Wewe hautambui, unataka uombe peke yake bila dhabihu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha haya, penda wageni, karibisha wageni. Wapende wageni. Siku nyingine watu wanakaribisha, wanajipata wamekaribisha malaika. Wewe ni wale watu wachoyo wenye hata kama ni chapati ulikuwa unapika, hakika mtu ataingia tu anasikia kuna harufu ya chapati inanuka, lakini haioni. Kumbe saa zile uliingia aliweka chini yake hapa hivi mpaka hata inamchoma na akaweka ile pani kwa chepkube. Unajua wakale kuna jikoni wanakuwa na ile inaitwa chepkube. Akiweka kitu hapo ndani huwezi jua kuna kitu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo huko. Na unataka kubarikiwa. Sasa ni maagizo gani hapa wewe umefuata? Juu baraka hapa Kumbukumbu la Torati 11:27 imetuambia baraka ni hapo mtakapo yasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo. Bwana asifiwe. Ni process, jaribu kufanya matendo ya kufanya baraka pia zikufuate, kwa sababu hazitakuja tu bure. Bwana asifiwe. Lazima kuna tumambo utakuwa umefanya na Mungu akiwa mbinguni atasema na huyu mtu amejaribu, hakika amejaribu. Huyu mtu anajaribu sana kunifurahisha. Na mimi kwa sababu amejaribu kufuata maagizo yangu nitamsurprise. Bwana asifiwe. Nitamsurprise. Na hapo ndipo Mungu atakufanyia kitendo, watu waanze kupeana story yako. Bwana asifiwe. Watu waanze kupeana hadithi yako. Hapo ndipo unapata hadithi. Mtu mwenye hana hadithi hiyo, hata story ati mara moja tu unajulikana, eh? Unajulikana tu ni tajiri mara moja, hata watu wanashangaa, lakini watu wameona ka process. Huyu mama alikuwa kama mahali fulani. Huyu mama alianza kuuza majani. Huyu mama alikuwa anauza sukari nguru sijui wapi pale. Huyu mama maisha yake bila tu ikinua, sasa hivi Bwana amebarikiwa. Hiyo ndio kitu inakuwa kizuri, kwa sababu watu wako na ushuhuda wako kwamba umeanzia chini ukienda juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nitatenda matendo ambayo inatakikana ili Mungu anikumbuke. Nitatenda matendo ambayo inatakikana ili niingie katika laini ya baraka. Amen. Mungu awabariki sana. Tuinuke juu kwa miguu yetu na tumpigie Mungu makofi mazuri kwa sababu hakika neno lake limeingia ndani yetu. Amen. Praise and worship.